Hivi mwanangu, yule mtu hajapatikana tu kwenye hiki kijiji?
Mama yangu, kuhusu hilo swala, yaani unavyoniona mimi pamoja na baadhi ya wanakijiji na kaka yangu Mtemi, wote tupo katika lengo la kumpoteza huyo mtu. Ikiwezekana tumuue kabisa, maana tumechoka na matukio ya hapa kijijini. Kila siku yeye anafanya matukio ajabu ajabu, yaani kila siku lazima aliamke jambo jipya. Kwa hiyo kiufupi, sisi wanakijiji wote tumechoka, na kama sisi ndio vijana hichi kijiji, basi tutahakikisha mpaka tunampoteza.
Yaani natamani huyu mtu hapatikane, hanyongwe hadharani na wanakijiji wote tuushuhudie. Maana leo inaniuma nikimkumbuka mjukuu wangu. Yaani natamani apatikane anyongwe mbele hivi tumuone.
Yaani yule sio roho mbaya, tuseme ni uchawi ambao umepitiliza. Hata mimi mwenyewe simpendi, namchukia. Yaani hata nikimwona njiani mimi namkimbia yule baba. Yaani kiufupi simpendi. Na sio peke yangu, wanakijiji wote. Kwa hiyo akijichanganya tu akaingia kwenye mitego yetu, yaani yule tunamuua.
Mtu gani ambaye hana hata huruma, ana roho ngumu kama mkaanga sumu ya kienyeji, anaua mtoto mdogo kama yule? Jamani, kamkosea nini?
Ni kweli yani hayo unayosema. Yaani yule sasa hivi hakuna kumchekea. Yaani yule tukimkamata yani ni kufa kabisa. Kwa sababu tukimchekea tukampa nafasi akaondoka, lazima atarudi tena kutusumbua kama mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi mamangu, hata usiwaze kwamba tupo kwenye mipango ya siri siri na tunawasiliana na watu wake wa karibu ili mradi tujue udhaifu wake tupate jinsi ya kumpata yule babu.
Sawa wanangu, mimi kikubwa kwamba naomba dua tu kwa Mungu ili ni msahau mjukuu wangu, nashindwa, ndo nifanyaje tu, ila naomba kweli nimsahau mjukuu wangu, nashindwa.
Basi sawa mamangu, ila chingine cha kuongezea, mimi nakusihi usiwe unajitengatenga sana unakaa nyumbani. Yaani vizuri ingependeza kama ungekuwa unatembea tembea kidogo, unakuja hata nyumbani kwetu kwa watu wengine na kijiji, hata katika mipango tunakuwa tunashirikiana wote kwa pamoja. Kwa sababu unapokaa huku mwenyewe ndipo unazidi kujizidishia mawazo. Kila siku utakuwa unawaza.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi, nitatembea tembea ili mawazo yanitoke.
Basi sawa mamangu, hakuna shida. Mimi mwenyewe nilikuwa nimetoka hapo kumchukulia kaka dawa, maana yeye mwenyewe bado anasumbua sumbuliwa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba nikuache niwahi kupeleka hizi dawa.
Na pole yake. Haya, karibu.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu.
Bwana Mtemi, mambo vipi?
Bwana safi, karibu bwana Valori.
Bana, sikuoni, umeadimika siku hizi.
Bwana sometimes kuhangaika hangaika sio issue, ila ukikaa sehemu moja kama hivi kidogo, unapata pia akili mpya.
Maana nilivyokuzoea kipindi cha nyuma tulivyokuwa tukipishana mishemishe sana, hatusimami muda mrefu, ushaniaga ushaondoka. Lakini siku hizi nina kama siku mbili tatu napita pita mitaani sikuoni.
Muda mwingine nakuwa nimetulia nyumbani nini kwa ajili ya mazingira ya kuangalia kuku pale, kuwapa chakula, kufanya fanya na usafi. Si unajua tena inabidi huwa unatulia tulia kwa sababu sasa hivi tushakuwa bwana.
Freshi. Lakini pia bwana, nina habari njema kwangu, sijajua kwako kama itakuwa njema, ila kwangu mimi ni njema.
Furaha nini tena hiyo ndugu yangu?
Si unajua nilikuwa na siku nyingi bana nahangaika kuhusu mke wangu kutokupata ujauzito. Sasa hivi nimepewa taarifa kuwa mke wangu ni mjamzito tayari.
Bwana kwanza nikupe hongera.
Nashukuru.
Na kingine ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ulivyotanguliza hapo mwanzo kwamba ulikuwa unahangaika kwa muda mrefu sana kwa ajili ya mtoto.
Ndio.
Basi mimi nikupe hongera, lakini usisite kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku.
Nashukuru.
Lakini una uhakika gani kwamba mke wako amepata ujauzito?
Ya, uhakika ninao. Kwa sababu aliyokuwa akimtibia mke wangu amenipa taarifa kuwa tayari mke wangu ni mjamzito sasa. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini hawezi kunidanganya, na yeye ndo mtaalamu aliyokuwa akimshughulikia. Naamini mke wangu ni mjamzito sasa. Kwa hiyo mimi hapo ninavyoniona hapa na furaha tele. Yaani na furaha hiyo. Acha tu.
Kwa hiyo mzee Mbolimboli ndo kakwambia mke wako sasa hivi ni mjamzito.
Ndio.
Basi ni vizuri sana kama Mbolimboli amekwambia hivyo. Basi ni vizuri sana.
Nashukuru sana.
Mwanafunzi.
Shoga Kidawa vipi?
Safi Esther, mzima?
Mzima za kwako?
Safi, umepoa shoga yangu.
Hata sijapoa, wewe ndio umepoa.
Nilikuwa na kiomaoma, basi we acha tu.
Shoga yangu bwana, mimi nimekuja hapa nina ubuyu, nina kitu kimenikaa hapa. Nimetoka huko.
Umbea gani tena huo?
Wewe acha tu. Shoga yangu, si ndo niko kwenye matembezi yangu huko. Na kuja kwako. Si ndo nikafika pale kati nikakutana na mzee Mbolimboli. Yaani nimestaajabu kweli kweli kumuona yule mzee pale.
Ehe, ukastaajabu nini udugu wangu?
Shoga yangu, yule mzee tulimpangia mikakati ya kufa.
Mumuue mzee Mbolimboli?
Afe. Mimi na baadhi ya wanakijiji na mdogo wake Salome tulipanga yule mzee tukamtilia, tumpe sumu Salome, akamtilia kwenye chakula ili afe.
Ah! Salome naye alishiriki kuna huo mkakati.
Salome sasa hivi kamjua kakake mbaya, kwa hiyo la kwetu ndo la kwake. Kwa hiyo sasa mimi nilichoshangaa pale kumkuta yule mzee pale, akati sisi wote tunajua labda yule mzee atakuwa kashakufa au sasa hivi tunasubiria tu taarifa za msiba, lakini nimemuona. Kwa hiyo wasiwasi wangu, sijui Salome alimwekea, sijui hajamwekea, na akija kujua kama tulimpangia mipango, hivi sisi tuko kwenye hali gani?
Ehe, vipi kaka Mtemi, analijua hilo swala?
Kaka Mtemi hajui chochote. Yaani nimetoka huko nimekutana naye wa kwanza kuja kukwambia ni wewe.
Hapo mambo yashakuwa mambo.
Yaani hapo mimi ndo ninachoka. Najua ninachoka. Na hisi kabisa tunaenda kuteketea kijiji kizima.
Cha msingi shoga yangu, ukitoka hapa mfuate kaka Mtemi popote alipo, umpe hizi taarifa kwamba mzee Mbolimboli hajafa, maana wenyewe watakaa huko watajua mzee Mbolimboli ameshafariki, labda anazungumzia mada za msiba, kumbe mtu bado anapumua. Maana akikutana nao atakachowafanya yule mzee, mmemsahau.
Yaani ninachoka kidawa. Yaani ninakuonea donge labda wewe au kuwepo. Hilo gari linalokuja litakuwa halikukuti.
Basi shoga yangu, wewe nenda tu ili uwai umpelekee kaka Mtemi hizo taarifa, maana tukiongozana wote hapo tutachelewa.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu.
Haya, poa shoga yangu, nenda uwai.
Hamna shida. Sawa, baadaye.
Haya, poa.
Shoga yangu mnyaga, maana nimekuleta huku, bwana mkubwa yuko ndani huko. Je, huko akatoka shoga yangu akakuona, maana wewe wa moto siku hizi hatari.
Udugu wangu hapo hapo. Kuna siku nilikuwa napita pita zangu kwa barabarani katika pilika zangu, nisikutane na kakako. Kwa hivyo unajua kakako ninavyomuogopa alivyokuwa mkali. Hebu chukulia picha. Je, yaani wewe nikaa natetemeka njiani. Nikasema we, huyu kaka nakwambia kutana naye njiani vipi? Asinisimamishe. Sasa alichoniambia sasa, sitaki uwe na urafiki na mdogo wangu. Nishakwambia sitaki uwe na urafiki na mdogo wangu. Nikamwambia hamna. Mimi tu ni rafiki yangu wa kawaida. Rafiki yako wa kawaida vipi? Au ndo unamfundisha ujinga sijui nani? Nikamwambia hamna kakaangu, simfundishi chochote. Tunakuja tu hapa nyumbani anapiga stori mbili tatu. Kutoka hapa narudi nyumbani hakuna sehemu anaopitia kusema namfundisha tabia mbaya, hamna kabisa.
Basi ndugu wangu, kwanza pole kwa alokukuta. Ila kuhusu huyo kaka na huyo Daesta sasa hivi shoga yangu wa moto. Hawataki nitoke. Hawataki sijui aje mtu hapa sijui kupiga piga story. Hasa kuhusu wewe ndo hataki hata kusikia, wananiambia mimi eti unanifundisha mabaya shoga yangu. Huyo Kamtemi anasema nitakuja kumletea mimba haina baba.
Nikampa eka eka za kulea. Sijui naelewa, maana naambia sijui ndio umetoka mjini umejanjaruka sijui hivi na hivi. Shoga yangu maneno mengi yameongeleka. Na huyo Daesta ndo anachukua maneno anapeleka kwa kaka. Na asubuhi kanika kikao Daesta kanichamba shoga yangu, ndio maana nikuta sasa hivi niko ndani shoga yangu nachungwa kama mtoto wa darasa la saba anakaribia kufanya mtihani. Upo ndugu.
Sasa rafiki yangu nimekula. Basi upunguze hata kuja nyumbani. Uje hata yani usiwe unakuja muda wote. Usije ukanisababisha matatizo mwenzako, usitaki kupigika barabarani, kutilia na aibu aka mimi sitaki.
Sasa hivi shoga yangu mpaka naogopa. Hapa nipo shoga yangu ananiona sawa. Ila nikiwa nikipata nafasi shoga yangu nakuja kukutembelea, nitatoroka nikiwaona hapo hapa natoroka, nakuja kukuona, tunapiga piga story kidogo, narudi nyumbani.
Sasa hata usije rafiki yangu, simu zipo, unaweza tu ukanipigia unavyojua sasa hivi.
Dada hapo hapo kwenye simu shoga yangu. Siku hiyo kamtemi katoka huko sikanikuta naongea na simu ndani. Hapa ndipo shoga yangu hata sijui simu ikaipeleka wapi. Sijui kama shoga yangu ishauzwa kama unavyomjua. Ananiambia naongea kazi yangu mimi tangu nirudi naongea na wanaume, nimejanjaruka nilivyoenda huko mjini. Najuta kwa nini nilirudi hapa kijijini shoga yangu. Bora ningebaki huko huko maana naona na bana mpaka hey, sijui nisemaje. Yaani tu kifupi mwenyewe nimechoka liko hapa. Simu shoga yangu sijui kama imeuzwa au anatumia mwenyewe mpaka dakika shoga yangu simu sina. Kwa hiyo ndio hivyo nikipata nafasi nitakuwa natoroka na kuja.
Yamenikuta, yamenikuta, ni yamenikuta, nimepatikana kwa kakako tu hadi namuogopa.
Kama nakuona shoga yangu ulivyokuwa unatetemeka.
Yaani wewe hatuna njiani nakwambia.
Dada sijui kama hujajikojolea, hujatoka mbio kweli.
Yaani alipomaliza kuongea basi.
Ehe.
We
Viatu ulivisahau.
kidogo niache, yani kidogo niache kiatu kimoja.
Pole shoga yangu, sasa hivi ukimuona tu jifiche. Maana mimi nakushauri.
Yaani ndio hivyo ninachokiona. Sasa hivi nikimuona tu sijitokezi, maana namuogopa, namuogopa, ninajua namuogopa. Asije siku akanichaibu barabarani akanikuta akanikamata akanipiga, naogopa mwenzangu kupigwa. Mwili wenyewe uko hapa kupigwa.
Shoga yangu vinyama nyama vyote. Basi sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa. We nenda, sija akatoka huko ndani maana hapa kaingia ingia ndani huko na mibange bange yake. Shoga yangu wewe.
Hata hivyo mwana nilipitia tu mara moja, maana hapa nilikuwa langu sokoni, ngoja niende mwa muda wenyewe ushaenda huo.
Oh, shoga yangu mimi nipo maana leo hata sitoki humu ndani maana ndo ashaniweka kikao tangu asubuhi. Hapa nipo natakiwa sababu tu. Mbona nenda mwaya hata kukusindikiza sikusindikiza.
Haya bwana, udugu wangu mimi naenda, tuonana kesho.
Haya poa mwaya, karibu.
Haya, asante, bye.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani.
Vipi kaka Mtemi?
Safi tu, vipi?
Poa, mzima? Wapi tena huko?
Mimi huku tena, mbona unachanganya mafaili wewe? Mimi si nimetoka huku.
Ah, kaka Mtemi, sasa sikia, kuna jambo mimi nataka nikwambie.
Hebu tuliza kwanza akili zako. Acha uoga uoga. Mimi sikupigi, sio kwamba kila unapokutana na mimi nitakupiga tu. Kaa zungumza vizuri.
Aya, sawa. Una taarifa zozote kuhusu mzee Mbolimboli?
Mzee Mbolimboli tunataka kumuua sisi, na mimi nimekaa na wenzangu tukapanga, tukatoa dawa ya kuweza kumuua, tukampa Kante. Kante ampelekea Zumba ili ifike kwa Mbolimboli. Tuna siku mbili tu kutoka tumeitoa hiyo dawa. Kwa hiyo tunatarajia siku mbili hizi Mbolimboli anakufa. Kama sio leo usiku, kesho.
Mimi Esther ametoka nyumbani kwangu sasa hivi kaja kuniletea taarifa kwamba amekutana na mzee Mbolimboli.
Ina maana mzee Mbolimboli bado ni mzima, hajafa.
Ndiyo.
Basi sawa Kidawa, mimi nimekuelewa. Acha nikakae na kabineti yangu.
Sawa kaka Mtemi, acha mimi niende.
Sawa sawa.
Aya.
Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, vumbi kwa barabara, watoto wote wajifichi. Alikuja usiku, miguu tupu, macho shaa, anatembea taratibu, kila mlango unafunga taa. Anacheka kwa sauti ya chini, jina lake halisemwi, wazee wanavuta pumzi wakisema siku zaja, jiandeni. Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake gizani. Mbolimboli mchawi, nani atasimama? Tunawaka baraka, bado tunatetema. Mbolimboli mchawi.
Oh, Salome, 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 waliupenda huo mshepu wako Salome.
Mbolimboli amefika. Hebu tuliza mbwembwe na komwe ya chasifa. Naona umechana spika. Salome, ulijua ni rahisi sana kuniangamiza kaka yako. Umesahau ya kwamba mimi siwezi kufa kwa sumu ya panya, eti kisumu cha dukani tena cha 200 kije kiniue Mbolimboli. Ulisikia wapi? Sumu ya panya ni ya panya na ya binadamu ni ya binadamu. Nilikusamini, nilikulea, nilikupa kila kitu ulichokihitaji, lakini leo hii umeshindwa kutambua kwamba damu na maji huwa vichangamani. Damu itabaki kuwa damu na maji yatabaki kuwa maji. Mdogo wangu, hiki ndio chumba cha tatu. Hiki chumba huwa wanaingia wale wote ambao wananifanyia maasi, na wewe utaishi katika chumba hiki, hautotoka siku zote za maisha yako. Utaendelea kubaki hapa, ila kwa sababu wewe ni mdogo wangu, nitakuonea huruma. Hautoishi kama msukule, utaishi kama binadamu wengine na utakula kama binadamu wengine, ila hautoweza kuuona mwanga wa nje. Ila ukineng'eneka, ukajifanya wewe janja janja na kutaka kutoroka, nitakufanya kuwa msukule, kitakulamba. Yaani kitakulamba haswa. Salome, kuwa makini. Hiki chumba cha tatu hauko peke yako. Uko pamoja na maiti zangu, uko pamoja na misukule yangu, lakini pia kuna vinyamkela humu. Usije ukabuguzi maiti zangu zikaamka, hautokaa kwa amani, utateseka. Relax, tulia, tuliza komwe. Naitwa Mbolimboli Ekolekashindina.
Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji. Vumbi kwa barabara, watoto wote wajifichi.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi Daftari mkononi, lakini macho kama kivuli. Anapita darasani kimya, walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli mnaoli mshawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani, hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka madui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi.